Nyenyekea na ni maneno tu mawili matatu, haiko kusema mtajazwa mpriere. Unaambia Mungu, tumeelewa ya kwamba kuna vitu ambavyo shetani alishaiba. Kitu ya kwanza tulisema ni gloire. Kitu ya pili tukasema ni esprit ya priere. Kitu ya tatu tukasema ni watu wa maana. Kitu ya ine tulisema ni nini? Bo wenyewe hawakukuwa mchana wakukisikia, tulikiongea mchana, lakini tulisema ni furaha. Kuna watu ambao raha ilishabebewa ndani mwao, ukimkuta tu ni wa mahuzuni huzuni. Na vile vitu kama ine kwanza ambavyo tumesikia, Mungu anaenda virejesha. Ninasema Mungu anaenda virejesha. Hivi waimbaji watakuwa wako wanaimba chini kwa chini hapa na viko kumagoti. Naimba ile wimbo nyingine nasema Mon Dieu aime, il m'aime. Sio tutaweka hivi mikono, watu wenyewe wanapokea hivi. Ukichoka kuinua unajifanya hivi. Wale wenyewe wanaimbililia ile wimbo njoo bakuye huko kwa madhabahu, hatutaita kwaya yote, na mara moja tutaanza pale na mtumishi wa Mungu Pastor Josue, mupatie kipaza sauti, maneno tu machache, hatutajazwa. Aya, baba, hapana.
Jehova, tumeweka mikono yetu juu, tunapokeza watoto wako kila mmoja wao mafunguo, milango ifungulane, na kile ambacho kilizikwa tunakifufua katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, uliyetazama agano ya baba wetu Ibrahimu, Baba, tazama agano ya watumishi wako kwenye hii madhabahu kwa ajili ya kupokeza kila mtu kilicho chake kwa jina la Yesu, amen.
Nakushukuru Mungu kwa sababu saa hii unaanza kuleta tena utukufu wenye ulipotea tangu shamba la Edeni. Unaanza kuleta tena kila chochote maombi imepotea kwa sababu wanabeba mizigo, tayari umewashusha mizigo na kuleta tena furaha na kuleta tena watu wema kwa ajili ya maisha yao. Nakushukuru kwa sababu uko Mungu wa kuitwa na kuitika katika jina la Yesu Kristo, amen.
Uko mwema kila siku. Katika kitabu cha Yobu 2:15 ulisema amemeza mali naye utamtapikisha hiyo mali. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kila chochote ambacho kilimezwa kitapikwe tangu sasa hii katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, katika jina la Yesu tumesimama kwenye madhabahu yako, Mungu wa rehema na Mungu wa neema. Kila chochote ambacho kilipotea kwenye maisha ya watu wako, wa mama, wa baba, vijana, wasichana, kama vile umesema kwamba hii ni wiki ya kupokea vile vilivyopotea. Acha saa zingine kuna watu wema walipotea, kuna roho ya maombi ilipotea, kuna furaha iliyopotea, kuna utukufu ambao ulipotea. Iwarudilie katika jina la Yesu, amen.
Baba Mungu mtakatifu, angalia wana wako wameshuka kwenye magoti Bwana, wamenyosha mkono wao Baba kwa kupokea baraka kutoka kwako. Mungu, tuko chini ya madhabahu hii, tunahitaji wana wako wapokee baraka kutoka kwako Mfalme, wapokee miujiza, wapokee tena Bwana, waone tena utofauti ya watumishi ambao wanapaza sauti kwa ajili ya kuwaombea, wapokee yale ambayo wanahitaji katika maisha yao, watendee mema katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Wewe njo Mungu mwenyewe umesema kwamba utashurulika na kutapikisha shetani kila chenye amemeza mu maisha yetu. Baba, wakati njoo hii kila chenye shetani amemeza mu maisha u papa u mama u kaka u dada, Mwana ministere mahali pote kwenye anaonekana, kitapikwe kwa jina la Yesu Kristo na ijulikane ya kwamba huko Mungu ukivileta na mavaleur ajoutée kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nous partageons même amour, même amour, même esprit, même esprit, même Père, même Père, moi et Jésus, même amour, même amour, c'est le même esprit, même esprit, et le même Père, même Père, moi et Jésus. Mon Dieu aime, mon Dieu aime, il m'aime comme il a aimé Jésus. Mon Dieu aime, mon Dieu aime, il m'aime comme il a aimé Jésus-Christ.
Baba, katika jina la Yesu, kila utukufu uliochukuliwa saa inafika Bwana, uturejeshe roho ya maombi iliyoibwa asubuhi ya leo, uiachilie kwa watu wako, watu wa maana walioibwa njia zote, uwarudishe kwa jina la Yesu. Furaha iliyopotea maisha ya watu wako, tunatangaza kurudia yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Na ninasikia iko na matokeo makubwa, kwa sababu kwa tumishi tutakuwa tumeungana kama mtu mmoja, ili tuweze kuita vitu visivyokuwa na Mungu wetu avilete. A partir ya leo kuanza 0 heure tunakamata 31 minutes ya prière. Mungu akusaidie sana umalize 30 combien? 31 minutes. Niko nasikia hii mwezi ya 12 Mungu anaweka siku zote mu mikono yako. Ile 31 jours mukila siku Mungu atakuwa na kushangaza. Ni kwako kutumikia ile kitu, na ukitumikia ile kitu, hata kama ungelienda kugari, usiende kama migulu yako haya kanyaka hapo. Sijui kama ninaeleweka. Eske niko nasikilikana? Vingine ndawaambia hayo baadaye. Tukamate Biblia, ambia voisin, kamata Biblia yako. Na ile njoo inawaua. Nimewaambia nyie mnashindwa kubeba Biblia, lakini wakaroho sai iko nako. Sina waambia wache sambo, hata kama ni mfupa neza mtobola, iko nayo sai, kama iko nayo mchela, iko nayo tu anaibeba. Wakristo tu ndio shetani anaiba zamu, msijielewe. Kama unakuwa kuko mubandi unasema sasa bataniona na Biblia, wanasema ah, mwenye anafaa yapata hivi na anaweza beba Biblia. Kamata Biblia tusome Jean 10:10. Waamuzi 16 16 17 20. Exode 10 24. Job 20 15. Job 6. Job 42 10. Zaburi 112 1. Mwanzo 26 15. Umekamata vitabu? Mumekamata kisi nilivitenga. Okay. Na wajalisha kamata. Mwingine akamate, mie nikamate Kutoka. Nakamata Kutoka 10:24, Mama Laele, macho. Shanga Job 20:15 na Pastor Dani unakamata nini? Unakamata Mwanzo 26:15. Uko na kitabu au uko na telefoni? Kama telefoni tutakuwa naanza basi spandre huko. Juu telefoni inaisha moto. Sasa tukamate sie ba mabibilia. Kila mtu akamate kwa vile vitabu. Au mie nikamate Yobu ndafuata enda na vyote vya Yobu. Shangalisha kamata ya Job, ile ukuwe nayo tu. Nasoma ile Kutoka 10:24. Ndaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Farao akaita Musa akasema, kwendeni mtumikie Bwana, kondoo zenu tu na ng'ombe zenu wabaki, wadogo wenu waende nanyi vile vile. Musa akasema, sherti utupe mkononi mwetu zabihu na sadaka za kuteketezwa vile vile, tupate kutolea Bwana Mungu wetu zabihu. Nyama zetu watakwenda pamoja nasi, hautabaki hata ukwato moja, kwa maana katikati yao sherti tuchukue kwa kutumikia Bwana Mungu wetu, wala hatujui atakachopashwa kutumikia Bwana nacho mpaka tutakapofika pale. Amen.
Yohane 10:10 inasema hivi: mwizi anakuja tu kwa kuiba, kuua na kuharibu.
Mwizi anakuya tu kwa kuiba, kuua na kuharibu. Karibu.
Waamuzi 16 mstari wake wa 16 inasema hivi: Na ilikuwa wakati alipomsumbusha kila siku na maneno yake na kumsukuma, roho yake ikachokozwa hata kufa.
Aha.
Naye alimwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akasema, wembe haukufika juu ya kichwa changu, kwa maana mimi ni naziri wa Mungu toka tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, nguvu yangu itaniishia, nami nitakuwa dhaifu na nitakuwa kama mtu mwingine. 20. Akamwambia, Mfilistini ni juu yako. Samsoni akaamka toka usingizi, akasema, nitatoka kama mara nyingine kwa kujinyosha. Naye hakujua ya kama Bwana amekwisha kumwacha. Amina.
Amen.
Yobu 2:15 inasemeka hivi: Amemeza mali na atazitapika tena.
Ndio. Amemeza mali na atazitapika tena. Shuka.
Mungu atazitoa tumboni mwake.
Nani atazitoa?
Amen.
Okay. Job 1:9. Shetani akajibu Bwana akasema, Ayubu hakuogopa Mungu bure. Wewe hukumzunguka yeye na nyumba yake na vyote alivyo navyo kwa boma pande zote. Umebariki kazi ya mikono yake na mali yake, ameongezeka nchini. Amen. Tuende na vitabu 42:10 ya Job 42:10. Tutasoma mabibilia. Ayubu
Yobu 42:10
mstari wa 10.
inasemeka hivi: Na Bwana aligeuza utumwa wa Yobu
Ndiyo. Na Bwana alifanya nini? Aha.
wakati alipoombea rafiki zake. Bwana akamupa Ayubu mara mbili kuliko yote aliyokuwa nayo mbele.
Amen. Akamupa mara ngapi?
Mara mbili.
Kuliko ngapi?
Kuliko ng'ombe.
Zaburi 112 verset premier. Voilà. Kweli ulikuwa na wewe somo.
Msifu Bwana.
Mfanye nini?
Heri mtu anayeogopa Bwana.
Heri mtu mwenye anafanya nini? Okay, shuka mama.
Anayependezwa sana na maagizo yake.
Anayependezwa sana na maagizo ya nani? Na maagizo ya nani?
Ya Bwana.
Okay, twende.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Bazao ya ule mtu watakuwa namna gani? Aha.
Kizazi cha wenye haki kitabarikiwa.
Kizazi cha wenye haki kitafanya nini?
Kitabarikiwa.
Aha.
Utajiri na mali ni nyumbani mwake.
Pale njo niko natafuta utajiri na nini?
Na mali nyumbani mwake.
Ni wapi? Amen. Unaacha tu pale. Amen.
Amen.
Na visima vyote watumishi wa baba yake walivyochimba kwa siku za Abrahamu baba yake, Wafilistini wamevifunga na kuvijaza na udongo. Amen. Kamata nafasi ukae. Salimia wazee, mwambie Mungu atakubariki leo. Mwambie nuko unacheka naye, usimwambie nunafinya. Leo ni asubuhi nyingine ya baraka, na pia Mungu atakushangaza leo. Wangapi wanaamini ile kitu? Kama esprit yako itakuwa sensible ya asubuhi ya leo kusikia nini ni makusudi ya Mungu, kuna kitu ya kipekee ambayo utatoka nayo hapa. Sijui kama naeleweka. Tunaendelea na somo yetu kubwa ambayo inasema vitu ambavyo shetani anaweza iba. Tulisema kitu ya kwanza yenye shetani anaiba ni utukufu, na anaiba kupitia dhambi. Kusema dhambi nasababisha utukufu iondoke. Tukasema kitu ya pili yenye shetani anaiba ni esprit ya prière. Na tukasema katika somo kubwa kubwa alizofundisha Yesu, somo ambayo wanafunzi waliomba Yesu, walimwambia utufundishe kuomba. Na tukasema kinachosababisha shetani apambane na maombi ni kwa sababu anajua wakati watu wanaomba Mungu anawapatia kienye jamaa yao aingelibapaka. Ukiomba Mungu anakufanya ukuwe nguzo ya jamaa au kuwe nguzo ya taifa, fasi yote unakubalika. Kwa sababu ukikubaliwa na Mungu atakukunywisha watu wote. Ninakuambia hata Yesu alichafuliwa, lakini hivi tu anakubaliwa na Mungu, mtamchafula na watu watapenda bamuone. Ndio maana taka sana maisha ya maombi. Uliomba ukupata majibu, omba. Uliomba ulipata majibu, omba. Mpaka siku tunalala tutaomba. Ambia voisin ile ni tiku kuwa mkaburi. Tukasema kitu ingine anachoiba shetani ni watu wa maana. Msensi moya anaweza inuka tu, ulitoa sadaka na nakupiga vita juu ya sadaka yenye ulipatia Mungu. Wale watu tunawaombea hata kama wanaweza kufa mbio, Mungu anawaua haraka. Mtu mwenye ana support kazi ya Mungu hawezi mpiga vita. Mtu alitoa, kisha uende utangaze mumugini juu kukue nini? Ambia wazee Mungu akwe naua watu wavile.
We unaweza sema hakuniua, nishasema, lakini maisha yako Mungu atakuwa ameuko makete mudunia. Sina waambia nyie msikoke na zarde kitu kenye mtu anafanyia Mungu kisha wewe ndio unaenda inua kwacho vita, Mungu atakupiga. Na nikasema watu wa maana wanaibwa munjia kubwa kubwa mbili. Ya kwanza wanaibwa mkukufa tu. Sikia wanasema fulani amekufa, njoo watu wanaanza lia, atungelebeba kwa baba wengine. Na wengine akishindwa kulia nasema hata mie mchungeleua mie chiwerewere. Mungu akumbaka chiwerewere, uko wa maana tu. Kuna wakati itafika na wewe maana yako itaonekana. Njoo maana na wewe haiombo na kufa. Ambia voisin, sema na wewe haiombo na kufa. Unajua kuna watu wengine mnawaona leo kama watu bure, ni kwa sababu hawayaingia mudestine zao. Sasa unaweza muona na unamkanya unasema akakatasema nini, kumbe Mungu alimuandaa kesho njo wa meri wa kesho, njo gouverneur wa kesho. Kesho ukimuona ukimsema vibaya utashindwa kumsalimia. Salimia wa kuume na wa kushoto, mwambie niheshimie, niko mtu wa maana kwako. Mwambie mzuri na ile nyuko nasema Mungu akufanye wa maana. Watu wa imani wako wapi? Nasema Bwana akufanye mtu wa maana. Sema Baba nifanye wa maana. Inawezekana leo humu hakuna mwenye anaweza jua gisi tulitembelea chini. Hakuna mwenye anaweza jua gisi tulifunga na tukakosa vya kufungulamo. Unakuta vimwindi wanavichoma kwa barabara vya kukauka na unavikula. Na Mungu alichunga zile roho. Leo mnasema mnasikia maestoma na mko nakula mabitika. Mungelikuwa wakati yetu sasa kukula mihindi, ungelikuwa mmemalizika. Lakini Mungu ametutosha mzile hatua. Kwa lugha nyingine, aliyetutosha pale atatufikisha kwenye tuko naenda. Ukisema amene, Mungu akupigishe hatua. Mukomerse yako upige hatua. Mu maisha ya kimwili upige hatua. Mu maisha ya kiroho upige hatua. Ile amene yako ukiipandisha, nasema malaika kushike, akutoshe mu mipango ya wanadamu, akuingize mu mipango ya Mungu. Ile amene yako nasikia inafungula mbingu yako. A partir ya leo naona sasa watu wa maana Bwana anawatapikisha shetani. Kuna mtu alikuwa na fiancé akamwacha na roho ikaluma. Naona Bwana anaweka njia ili ule fiancé arudie. Ukiongeza amene, utatafutwa na waliokukataa. Sema amen. Ambia voisin, inawezekana. Niko naona milango inafungulikana juu ya wakilia yako wenye walikuwa nabeba vitu vya mingi. Eske bakomersa biko hapa? Eske bakomersa biko hapa? Nasema milango iko wazi sasa. Bakilia ya maana wanaanza tokea. Wale wenye walibeba makarto. Oh, niko naona watu waliogusa pesa inawarudia leo, inawarudia. Ayayayayaya, sema napokea mara tatu. Ayayayayayaya, Bwana naitokeza kwa sababu hakuna umaana kama hauna pesa. Pokea, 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 sema napokea. Na Mungu aifanye kwako asubuhi ya leo. Tukasema njia ya pili yenye shetani anaiba watu ya maana ni kule. Tulisema ni nini? Watu wabaya benye banakupitaka ko chini chini ya boziba.
Uliza voisin, uko Ziba kwa maisha yangu au uko Yonathan? Muulize tu, uko Ziba au uko Jonathan? Leo kila Ziba na kuia yeye mwenye alibeba wakilia yako juu ya kukupita chini chini, leo ninamuua kwa jina la Yesu. Leo Ziba kufe, lakini Bwana lete ba Jonathan. Ninaita ba Jonathan, batu wenye wataona Bwana na kuinua na inakuwa furaha yao. Baba walete kutoka Muosairi, Baba walete kuleta Amerika, Baba walete kutoka Asia. Sema inawezekana. Ambia voisin, Mungu akupe ba Jonathan. Mungu akupe bibi Jonathan. Mungu akupe bwana Jonathan. Mungu akupe rafiki Jonathan. Mungu akupe Jonathan. Mwenye atasikia wanakupangia mabaya na nakuya kuambia, nasema wanataka kuua, pita mwa njia. Ukisema amen, mbingu ifunguke na milango yao iwe wazi kwako.
Yes.
Sema watokee.
Watokee.
Nifate vizuri. Kitu ingine anachoiba shetani ni furaha. Nini? Acha nikwambie hivi. Unasemewaka. Ninasema unafanya nini? Ambia voisin unasemewaka. Lakini usipende kweli vile vyenyewe ulishasikia bakuongezee vingine. Niko naeleweka? Hata na wewe mwenyewe unasemanaka, wanakusemaka. Ambia voisin, mwambie hata na wewe. Unajua kuko batu wenye biko na courage, akiikalia mtu kumuongea. Unaweza sema alipakaliwa mafuta mbariki. Na kweli ataongea paka buneza ingia. Mtu iko naongea juu ya mtu. Haukuli yake mwaki. Haukulake vyake. Hauyakulaka atache tomate cha mikono wake. Lakini nasikia mtu anakuikalia. Hamuko ba mjamaa moya. Nikawaambia nikasema kile ambacho kimeua mamilioni ya watu, na leo kama mnasikia watu wiko na matasio, bengine banakufa ba mingi sana, ni maneno yenye banasikiaka. Sana sikiaka neno, ile neno yenye ulisikia ndio unaanza jiuliza, na ule naye anaweza sema vya hivi, na ule naye anaweza sema vya hivi, ndio wanaanza kupepela kidogo kidogo kudawa. Nishashangala, nishashangala. Njo nakuta uko na lumia, na kadiri uko na lumia hii ni mwili utakufa. Ambia voisin, kadiri uko na lumia hii ni mwili utakufa. Ndio maana à partir ya leo ukikutana na mtu na nakuambia ngoya nikuambie vyenye walikuwa na kuongea, unamwambia nyamaza, nyamaza, usiseme. Niko naeleweka? Unamwambia funga kinywa, ubakie navyo unione huruma. Nilishasikia vya mingi na vile vyenye ulisikia tunavyo ni navyo, lakini ubakie navyo na mie nibakie na vyenye nishasikia. Ambia voisin, bakia navyo, utakufa haraka. Ile kila siku kukuwa na kia kuambia shetani walisema hivi, roho iko nachoka. Ambia voisin, uko mtu utakufa. Mwambie pia, sema uko mtu utakufa. Kenye kinawaua ni wakati yenye mnapendaka msikie kama wale basema nini. Tena bakuambia hauna roho ya kusupporter. Kuko wengine basasi hapa tulishavizoea, wanalamuka wanasema, wanalala wanasema, na unasikia na unasema wabakie na biko nasema, sie tutaendelea pamoja na Mungu, hatutaachaka. Na wakuongea waendelee kuongea. Sakaona watoto Yenye ulizala na wanakuongea. Jana tunaona watoto wenye Yakobo alijizalia, watoto wake wanakamata nguo ya ndugu wao, wananyegezera modamu, wanamwambia baba, nguo ya nani? Hii haiko ya mtoto wako au hapana? Watoto biko na kia sumba hivi lunguo tena mwefo ya bongo. Yakobo sana sikia kasa, nyama ilisha mpasula. Ambia voisin haya pasuka. Ha, maisha yako yote itakuwa tu vile, wewe utakuwa chiwerewere. Ambia voisin sitakuwa chiwerewere. Mwambie mzuri, sema mie siko chiwerewere na sitakuwa chi. Njo Biblia inasema Yakobo akaikala chini. Asa hiyo mwana wa Yabereola. Njo tena wanatokea wanakia farijika papa, farijika ni wote takufaka. Anawaambia ndaendaka mukaburi na niko nalia juu ya mtoto wangu. Kumbe iko nasema vitu na mwenye iko nasema tenda mukaburi, niko namulia, niko hai. Ambia voisin, katala maneno ya watu kuanzia leo. Utakufa mu ya bongo. Hii niko nakutayarisha. Na wewe mwenyewe unapeleka mahabari, acha. Ambia voisin acha, wanakupa nini? Mtu anaweza shindwa kulipa taksi iko na kuya ku ministeri, lakini juu ya kuenda semana unalipa taksi. Uliza voisin, mama utapokea nini? Utapokea nini? Ha, ule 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 utapokea nini kuule? Lakini ashukuriwe Mungu, hata unasemanaka na wewe atakusema ibwa weye sa utasikia kabi yako utenda mukaza roho rizo. Sina kuambia kuwa na upako ya kuongea, aba kuongea. Ndio nikasema inawezekana hata hivi telefoni ndio inaletaka ile mama stress. Na ndio maana kuna wakati mwingine mtu akikuita uko nakula, acha telefoni. Huko mwenyewe atakwambia kalu habari. Tunasema na byali vya mama vile tuokobono. Umesikia nini mama? Kumbe ni neno yenye mtu alikusikia shetani anaiba furaha. Muwe. Njo kadiri uko na vimbana na bozebu uko natokea. Unaanza kukuta mtu ni mtoto mdogo lakini sura ishanja kuwa saa ya ba 35 ba 40. Asema huyu ni nini? Kumbe maneno yenyewe anasikia yake alishamuua. Shetani alishamuiba furaha. Kitu ya tano yenye shetani anaiba. Ambia voisin, sikiliza mzuri. Kitu ya tano yenye shetani anaiba ni uchumi, au kwa lugha nyingine mali. Sikia, ninasema uchumi au mali. Sijui kama tunaweza kamata general ya nini. Okay, yote ya general ni nini? Mali. Mungu unanifuata. Batoto ya Mungu mwache niwaambie. Kama munapenda musikie busi. Eske baba nini baba? Ah, butamu. Kama munapenda musikie butamu ya Mungu. Usiokoke na unakuwa maskini. Niko naeleweka? Ambia watu usiokoke na unakuwa maskini. Mutasikia kabutamu ya Yesu na unaona maana ya kufata Mungu. Lakini ukiokoka na unakuwa masikini, Laumuku Mungu na utafunuliwaka juu ya wenye biko na franga keni bakuzimu. Salimia voisin, mwambie haiko bakuzimu. Mwambie bie, sema haiko bakuzimu. Franga ukiipata inacha magonjwa napona. Magonjwa napona. Unasikia mwili inakuwa sawa. Na unasikia kicheko inajileta. Sina pesa ya Wakristo wenyewe wanasema ukikuwa na Mungu vyote hata vikosi. Toka pale. Vyote hata vikosi. Ah. Yeye ndio mwenyezi vyote. Kisha nikuwe naye na nikose vyote. Eske niko naeleweka? Hata hii ya kusema watu wanagonjwa, wengine haiko magonjwa. Ile nawaambia kweli. Wale wenye mnakuta kule kwa mituri viko kumustari. Kila mtu akipata franga hautamkuta kwa mituri. Sina waambia. Hii kusema ha nishanja sikia kama mwili napola siko nalamuka tena ni maki. Sina waambia ile kama njoma matendo za mandoa zile zinawezekana kana kuko. Kama hauna franga frère utapola. Hata mseme amene jua mubependake vinabaona. Mnabependa kwa siri lakini kwa wazi mnabekamata bulozi. Haiko bulozi. Pengine viko hapa munapola jua muna. Kuwa nazo. Azo peke zitakulamusha. Lakini tuko sawa. Hata wale wenyewe wanapeleka wale enda kwa Bashiro atanyorosha. Toka pale. Ni maisha tu kukatala njoo inabauaka. Sina bambia. Kuko mwingine hapo kwa wanware. Ukigusa kwazo unakuwa mwekundu. Ushakuta mubange ama wamevoro. Muniambie, ushafika mubange kisha unakuta wa mabuto zaidi. Bali baba anachunga sabato, na ukachunga zako. Unakuta mtu ushakuwa sa chupa, unakosa kama anatapiki waka. Muza watu. Kisha azekue zangu. Ah! Ambia tena voisin. Franga, mwambie tu bien, mwambie. Baporo tujo banafanya kama unafiki, banakuwa sawa wenye abazilake yako. Kule wanaomba franga. Nani huku? Mwenye hazitaki. Kama Yesu alikuwa anatembelea kwa wenye biko na franga, mie sasa. Sina waambie. Yesu akupenda kafanye bapiri yake bakwe ba maskini. Ile hapana. Ndio maana alitoshaka kanaume kumakaburi. Saka alikuya kati nina kufata. Akakambia wewe utaleta nini? Aenda uhubiri kule. Jua najua ndakuwa nimejiongezea mzigo mkazi. Ndio maana même les serviteurs inomba banatumika. Na mtumishi wa Mungu Pastor Mapendo anaendaka anasema hapa vie ninaenda mpori. Na kweli sasa kuya kama alihusisha viuma 3 vya kakao analeta na chakula. Na hapa iko sawa gardi. Wanangolelea tu balo. Hapana. Yesu haiko vile. Yesu iko na besoin ya watu wenye wataongeza. Et plus tukikosa maike mkanisani. Franga hizi papa usilumi na zinatokea. Mungu iko na besoin ya watu bavi. Ila bakulukulu maombi yape na pamba moto na maombi na pambaka moto mzuri. Na unajua uko naangalia moto nimekosa ngapi? Ah, saa ya kazi inafika. Okay, pale nje utaomba na unaelewa. Mei maombi yenu ya umaskini yenyewe ya kuwa na kitu ile tu ingali sabi maombi maombi.
Mkristo mkamili tunamwangaliliaka iko na clé ya maduka karibu tatu, na nakia nasema d'abord mu présence ya Mungu ule naliokokaka meweye uko nakuya juu naangalia hakuna kwa kudia. Acha nilamukeo, nilisikia leo wataombea watu kwa jumla. Mekuko mwingine clé ya duka iko nayo, iko nayo, na nasema sitaanza musolde, ninaanza mu présence ya Mungu. Naanza wapi? Na ule akifika mkanisa, hata uko na maombi, wanaweza kuambia na utaitika mama asimame, simama pale, uende kala kule nyuma, yeye aikale hapa. Sina kuambia. Jo, shetani iko na plan moya ya mubaya, anapenda mukiokoka mukuwe ba maskini. Njo unasikia Farao anaambia Israeli, ale mwende, lakini mali muiache hapa. Jo anajua mukikosa mali tena tutakutana naka hapa. Sina kuambia mutakutana naka. Njo Musa na njo prière yetu ya hii juma, atachigera atadifra shetani hatabakia naye. Ambia voisin hatabakia nayo, hata manguo za heshima. Ukristu ni kuvala, unavala virobe vya kabambi kabambi, toka pale. Vala smart, na mwenye atakuona anakuwa vie. Ya, basi tunaona hii mivalio yako, toka pale. Mivalio gani? Hapa kumbe napata hata karibu koti ya 3000 na itia hapa kumwili, tunaenda kumarenio, nako naangalia tu, sina kuambia. Ah! Njoo wanasema na kale kanatokea wapi? Amwambia usinionee. Unajua kama koti ni ngapi wewe? Au una haya? Una haya. Ndio shetani alisha sinyeshe Kristu cessez-le-feu mpaka wanaelewa maisha ya Mkristo ni bumaskini. Ile si hapa hatuitaki. Ambia voisin, mimi sitaki vya vile. Mwambie na kisu uko nasema Mungu naye akukatalie. Watu wa imani wako wapi? Kuanzia leo naachilia upako ya finance. Bienye shetani alimezaka ile finance yako leo irudie mara mbili. Fanya hivi, fanya, sema mara mbili. Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Lare ngoto musema kweli. Ah, paka munenda murenio katoto kapata hapa mujama ambo baba shali aika na mukabwa mtumukete ngomo mochi. Eske benye banapenda franga biko hapa? Eske biko hapa? Asubuhi ya leo tunaomba Mungu wa mbinguni, pesa yenye ilikimbia ile mikono leo tunairudisha mwa ile mikono.
Aya. Yes. Amen.
Nasema kuna urafiki ya kipekee yenye inaanza leo na mikono yako.
Yes. Aya.
Ukisema amen zinatokea.
Amen.
Nasema zenye shetani alimezaka, Baba amesema atazitoa leo, azitoe mtumbu yake.
Yes. Aya. Amen.
Ukisema amen na zinatokea.
Amen.
Surtout aba wenye wanatoa mbegu, utoke hapa na zile baraka mara mbili.
Yes. Aya.
Nasema baraka zako utoke nazo hapa mara mbili.
Oh. Yes.
Utagusa pesa, Sinzia huko na hesabu mpaka wanakuuliza vilianza.
Aya. Yes. Ah. Ah, yeah.
Mwai declaration, Mungu anione huruma, pesa ikutafute kote kwenye utapita.
Yes. Aya. My God. Napokea.
Nasema pesa itokee.
Napokea.
Sema mara tatu, sema napokea, napokea, na rudia na ile pesa mara mbili, zile zenye uligusaka na mwenyewe yazigusaka.
Napokea. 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 Yes, yes. Aya. Yes.
Ninafungula leo milango, utazigusa mpaka watakuona.
Oh. Aya. Yes.
Maisha yako ni pesa.
My God.
Sema ayayayayayaya, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Aya, ya, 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 ya. Napokea. Napokea. Napokea.
Shetani anaiba pesa. Ambia voisin, shetani anaiba finance. Lakini ashukuriwe Mungu juu ya hii semeni aliwaza tutajinyamazia. Ambia voisin, hatutanyamaza. Salimia watu tatu, waambie hatutanyamaza.
Tutanyamaza.
Nasikia revelation.
Yes.
Revelation hii Biblia inasema ya kwamba siku ya kwanza shetani alishangilia akasema Yesu alishamalizika.
Aya. Oh. Yes. Aya. Oh.
Oh, niko naona siku zenye zilipita batu walisema aka katakufaka maskini.
Yes. Aya. Eh. Yes. Ya, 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 ya.
Ayayayayayaya. Siku ya pili wakakagonga wakasema vilishaishia kule, lakini siku ya tatu udongo ikatapika Yesu.
Ya. Yes. Yes. Aya.
Leo ni siku ya tatu, Kristo ikutapike, maisha ya laana ikutapike, maisha ya umasikini.
Oh. Aya, ya, ya. Yes. Amen. Aya.
Sema ninatoka,
Mimi natoka.
na utoke tu.
Yes.
Sema tena ninatoka.
Mimi natoka.
Niko naona unatoka mu umaskini, unaikia mu utajiri.
Oka. Aya.
Naona watu watakaonunua majeti privé biko hapa asubuhi ya leo.
My God. My God.
Inatokea kutaka na kutoku pata kuuliza vilianza ye, utasema alimeza na alitapika.
Na kutokutaka. Yes. Aya.
Sema alimeza na atatapika.
Alimeza na atatapika.
Naona naanza tapika, naona naanza tapika.
Yes. Natapika.
Wao sema tapika.
Tapike. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Oh, Musa akaambia Farao atakwatu. Ambia voisin atakwatu.
Kwato.
Mwambie mzuri, sema atakwatu, haitabakia.
Atakwato. Haitabakia.
Ile kisu kona kili najua vile Baba simame na wewe.
Yes. My God.
Chenye shetani alimeza, batu ya maana watoke.
Aya. Yes.
Aya, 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 aya.
Yes, yes, yes.
Naona milango iko wazi.
Iko wazi.
Ukisema amene kubwa na vinatokea.
Amen.
Ile gloire yenye ilipotea asubuhi ya leo inatokea.
Yes. Aya. Aya.
Sema itokee Baba.
Itokee Baba.
Naona katika ulimwengu ya roho Mungu anakukamata mumasarau, anakuvalisha gloire.
Yes. My God. Aya.
Sema gloire.
Gloire.
Bwana Yesu asifiwe. Ikala kidogo nikupe kitu. Sasa sikia, mkitabu ya Jobe Mungu anaambia shetani, umepata mtumishi wangu Yobu. Kisha shetani akamwambia, nilimuona, lakini kenye kinaachiko na wewe ulishamubariki. Kwa lugha nyingine ni kusema franga zinaweza tunabakia mu Yesu na hutatoka kama. Niko sitaki chochote chenye shetani alimwambia. Ulishamupa makuta, atakuacha saa ngapi? Ni kusema umaskini haiko tabia ya Mungu. Acha kujifarishi. Ambia voisin, acha kujifarishi mule umaskini yako. Heri walio maskini, heri walio maskini. Kuwa nabo mie sibutaki. Haba nahubiri baraka, tuhubiri laana. Mubarikiwa utamhubiri laana. Baada ya kuokoka, mwandishi wa kitabu ya Zaburi anasema utajiri na mali ni nyumbani mwangu. Sasa uliza voisin, zishafika hapo? Anasema nini? Sasa umwambie Rose lishaka mezewa.
Niko naeleweka? Umeokoka, unatafuta Mungu mchana na usiku, lakini unakuta hata lwa sadaka. Wengine biko na jazu hapa wanapokea mara mbili, atoke pendo nafanya tuko matatu alayo ne ni zako. Sasa leo watajiretrouver, hauna haya. Unajua maombi ngapi tumeomba hapa? Lazima Mungu atupe. Kama haziko munyumba yako, niti kama haziko amo, ni kusema zilemezewaka. Njo neno nzuri ate amemeza na atafanya nini? Salimia watu mbili, baambie njo leo. Baambie mzuri, sema njo leo. Bila kesho. Prière yenye, Pastor Dani, prière yenye tunaanza leo. Paka kama ni kujisadukira mchifu wake nikusale toka. Tutaomba maombi ya nausée ya kila kitu wako chenye chishamezeo. Kama ni afya, nausée, ambia watu nausée. Batu ya maana, nausée. Ile njo prière ya kwanza yenye tunamenula. Tunaachilia nausée mudiable. Kama shameza ile ya mipie, leo anaisala. Ambia watu leo anaitapika. Na Mungu atushindikishe mwa ile kazi. Wakati iko naenda. Nifate mzuri. Samedi ni ibada kubwa ya kupaka mafuta na kukanyanga mafuta. Niseme ya kufanya nini? Na kukanyanga mafuta. Hii tuliona hatuwezi ifanya. Watu na wanavala viatu. Utakamata mafuta unapakala kumkono na mpaja za sura na mumigulu. Mungu aliongea juu ya mikono. Akasema atabariki kazi ya nini? Akaongea juu ya miguu. Akasema mahali nyoya za miguu yenu zitakanyaka patakuwa peni. Ni kusema ukiingia mubiashara ya vikwara itakuwa ya nani? Ukaingia mukomerse ya manguo utakubalika. Sasa nifuate. Ile kazi itafanyika, nasema siku gani? Ni kusema samedi ni kisomo cha kabambi sana cha watu kupaka mafuta na kukanyanga mafuta. Itawekwa juu ya mikono ya watu na watu wataipaka. Kuko watu wa mingi kule waliwasalimiaka na wakakula ile neema ya kazi ya mikono kubarikiwa.